Ambazo zimesummarize nilichotaka kusema katika lengo kuu la siku ya leo. Ni kwa nini tunahimiza kunawa mikono, lakini pili ni kwa nini tunatumia rika hili zaidi la watoto. Tunafahamu kwamba wao wataishi muda mrefu kuliko sisi. Uongo kweli? Tungependa wakuwe na utamaduni huu, kwa lugha ya Kisafa wakuwe na culture hii ya kunawa mikono. Utamaduni huu usiwe mpaka fimbo au mpaka mzazi awe mkali. Uwe ni utamaduni wa kawaida wa kila siku wa maisha yao. Kwenye kila wanachokifanya wakumbuke kunawa mikono kabla. Mbeya oye! Wanafunzi we! Na tunaamini na taratibu zetu zote zimetuonyesha kwamba kama mikono itanawiwa vizuri na kwa wakati, tunapunguza asilimia kubwa ya magonjwa ya kuambukiza, tunapunguza asilimia kubwa ya magonjwa ya kuharisha. Ukitoka chooni nawa, ukitoka kwenye kazi yako nawa, kabla ya kula nawa. Hapo tutakwenda vizuri. Na kwa wakina mama, eneo hili ni nyeti sana, hasa wale wanaonyonyesha watoto wadogo, ili kuepuka mtoto kupata maambukizi yoyote, kwa sababu mikono inabeba uchafu. Mikono inabeba nini? Kwa sababu ya shughuli tunazofanya kwa kutumia mikono. Karibia shughuli zote tunafanya kwa mikono, au sio? Kasoro chache sana. Kwa hiyo mikono yetu inabeba vitu vingi, na vile vitu tunavyogusa ndio vimebeba bakteria pamoja na mambo mengine. Hivyo tunasisitiza lengo la siku ya leo, tunahamasishana na kukumbushana utamaduni wa kunawa mikono kabla ya jambo lolote. Mbeya oye! Lakini la pili, kama walivyotangulia kusema wadau hapa, wengi wanashiriki kutoa elimu hii, wanajenga vyoo, wanajenga sehemu za kunawia mikono, wanaweka sabuni na wengine wanahakikisha maji yanapatikana. Sasa nitumie fursa hii kama mwakilishi wa mkuu wa mkoa kuwashukuru kwa effort wanazozifanya kusaidia serikali kuhakikisha wananchi wetu wananawa mikono kwa wakati na hivyo wanajikinga na magonjwa ya maambukizi. Na moja ya malengo ya serikali ya awamu ya sita ni kuhakikisha wananchi wetu wanakuwa na afya ya akili pamoja na mwili. Sasa haya yote yanafanyika ili sisi tuwe na afya bora. Kwa hiyo tuna wajibu sasa wa kusaidiana na serikali kunawa mikono kwa wakati na kuendelea kuhamasisha watoto wetu na vizazi vyetu wote kunawa mikono. Nitumie fursa hii zaidi kuwashukuru wadau, lakini kuwaomba wadau wengine wasaidiane na serikali kuweka maeneo ya kunawia mikono kwenye public areas. Lakini pia tuendelee kutoa elimu hii kwa njia nyingi. Hilo ni jukumu la wadau, tusaidiane na serikali, jamii yetu ya Mbeya iendelee kuwa salama kama ilivyo sasa.